Mpenzi mtazamaji, niliwaahidi kuwa leo ndio ile siku. Mimi nikiahidi lazima nitimize. Niliwaambia wiki iliyopita kuwa leo niko naye kijana ambaye anataka kuwa mwanahabari japokuwa kuna changamoto ya kutoona. Na leo niko naye. Ni kijana ambaye ako na hiyo ndoto. Nakumbuka ni kwa hisani ya Vast Nation. Mimi niko Elisha, mwanahabari wa makala Mlajasho. Niko naye. Tunasema kuwa ulemavu sio hoja, bali kakamavu ndio maendeleo. Sie ni mbali, niko naye papa hapa, pate kujua kutoka kwake venye alizaliwa, mahali hapa anatoka, shule alisomea. Nakumbuka to make it more interesting, anatembea bila walking stick na atazami, aoni, yani ako blind. So interesting, sie ni mbali, zidi kanami. Na one on one, naanza na hii. Bwana Fidelis, karibu.
Kabisa. Asante.
Karibu kabisa.
Kabisa. Vast Nation ndani.
Vast Nation.
Kabisa.
Mie nikiwa Elisha, mwanahabari wa makala ya Mlajasho.
Ehe. Kabisa.
Jua tunasema kuwa ulemavu si hoja, bali kakamavu ndio maendeleo.
Ndio. Kabisa.
So tukianza tu one on one.
Ndio. Kwa majina yangu kamili ni Fidelis Kimurgor, na majina ya kazi ni Fide Vide Presenter.
Jua ukisema hiyo jina Fide Fide ni kama uko na pale channel ya YouTube.
Kabisa. Pale Fide Vide Classic Media, mtazamaji yake atapata kunipata kwa Fide Vide Classic Media pale on YouTube.
Alafu pia venye unaongea una kuna ile sauti ya kuwa mwanahabari.
Ndio. Kabisa.
Kumbe ndio maana uko na hii ndoto ya kuwa mwanahabari.
Ndio, ndio kabisa, lazima lazima.
Eh?
Ni ndoto tu ya kuwa mwanahabari.
Okay, Fidelis, tukianza tuna safari yako tangu utotoni.
Ndio.
Unajua kuna watu wengi wanasema itakuwaje mtu ako na ndoto ya kuwa mwanahabari na aoni, na kuna wale pia wanasema mi kama siwezi ona siwezi soma, kama siwezi ona siwezi enda, siwezi fanya kazi zingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
But it's so interesting kuwa unatembea bila walking stick. Hata saa hii uko shuleni, unaendanga shuleni, unasoma primary, secondary.
Ndio.
So just kwa maisha yako, safari yako tu Fidelis, hivi ndio ulizaliwa ama kuna venye ilikuanza ushakuwa mkubwa?
Mimi nilizaliwa hivi, nilizaliwa tu hivyo, lakini iligundulika nikiwa na miezi 3, ambapo nikapelekwa hospitali, nikafanyiwa upasuaji kwa hospitali moja ambayo sitasema jina, alafu mtajua ni nini baadaye.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Nikafanyiwa pale upasuaji, ikakamilika vizuri.
Mhm.
Baada nikakaa kidogo, mwaka moja, mbili, tatu, nne, nikaona sasa imefika wakati wa kuingia shule.
Mhm. Ehe. Ehe.
Wazazi wakasema sasa huyu mwana mtoto tutampelekaje shule licha ya kwamba ako na matatizo ya macho.
Mhm. Mhm.
Wakaamua kunipeleka Sabatia Hospital twende for further nini medication.
Ehe.
Nikaingia pale wakanipeleka.
Mhm.
Aya, nilipoingia pale nikafanyiwa upasuaji tena.
Mhm.
Na results haikuwa ya kuridhisha kwamba walituambia kuwa ile operation ya kwanza ambayo nilifanya kwa ile hospitali ambayo sikuitaja jina, waliweza kukata mizizi ya macho na kuwa hakuna replacement ya mizizi ya macho.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
So macho yangu ya right kwanza ikakwisha kabisa, haikuwa tena na nguvu ya kuona.
Mhm.
Hii ya left tu ikakuwa na ile sight kidogo.
Mhm.
Na hapo hapo ndio wakanidirect kuingia shule, wakanidirect kwa St.
Mhm.
Francis pale Kapenguria.
Mhm.
Nikaingia sasa shule.
Eh, ni story interesting.
Ndio. Kabisa.
Unajua najaribu tu kuimagine jinsi ambavyo ulianza pale class 1 ama sijui ni nursery.
Ndio.
Najua kuna ile ya kuweza kusoma unafunzwa maybe I A B C D sijui ni letters gani. Sasa ilikuwa ulianzaje tu class 1 kuanza tu kuandika na machine ama kuna venye ulikuwa unaona kidogo kidogo ndio baadaye ikapotea kabisa?
Sasa nilikuwa naona kweli kidogo, vile nilikuwa nimeeleza jicho la kushoto, nilikuwa na sight kidogo.
Ehe. Mhm. Ehe.
Lakini nilikatazwa kwamba licha ya kwamba hilo jicho lilikuwa na uwezo wa kuweza kusoma kidogo.
Ehe. Mhm.
Nikakatazwa, nikaambiwa nisitumie kusoma kwa macho kwa maana inaweza potea wakati wowote.
Mhm. Mhm.
So nikakaa tu hivyo kabisa, nikayatibu yale masharti kwanza.
Mhm.
Nikaingia class nursery, nikafunzwa jinsi ya kuandika, nikafunzwa jinsi ya kushika hiyo slate.
Mhm. Mhm.
Kuna slate na braille machine.
Ehe.
So slate ndio nilianza nayo kwa sababu ni ya class nursery mpaka class 5.
Ehe. Mhm.
Nikaanza hapo tu nikaishika, nikajua vile tunafanya, vile unaandika.
Mhm.
Ndio.
Wah, interesting story.
Kabisa.
Alafu sasa jinsi ambavyo uliingia pale niseme high school.
Ndio.
Ile high school. Sasa kuna zile masyllabus mingi.
Ndio.
Unafanya wrong. Ulifanya ngapi kwa high school?
Nilifanya saba.
Saba.
Nilifanya saba.
So hapo hapo kwa saba ambayo ulikuwa unafanya. Hizi saba Kuna ile ambaye niseme venye unatumia braille. Unajua tukilinganisha braille na kitabu ya kawaida, utapata kuwa braille kidogo we, yani si kama kitabu, unaona.
Ndio, ndio,
So huwa una catch up aje na notes zile ambayo unaandika pale kwa ile braille ambaye pia juu kwanza before nifikie hapo, ulisomea shule ya totally watu blind ama ulikuwa tu mix na wanafunzi wengine?
ndio. Ile shule ilianzishwa kama ya totally blind peke yao, lakini sasa ikakuja ikabadilishwa kuwa mwanafunzi yeyote anaweza ingia, kwa sababu walisema sisi sote tuko sawa.
Ehe. Mhm.
Na hiyo ikatuletea ile kitu ambayo una feel kabisa uko sasa comfortable. Unajua mkikuwa wote tu mko wamoja, mko na matatizo yale yale wote inakuwa matatizo kidogo.
Mhm.
So tukawekwa tu tukawekwa tukakuwa wote pamoja sasa. Na kama sijisahau kwanza, pale sikuwa nimemalizia wakati nilikuwa nimesoma nikafika darasa la nane.
Mhm. Mhm.
Sasa jicho langu sasa likaharibika wakati nilikatwa tu na kitabu kwa macho, ikaharibu sasa tena lile jicho la kushoto ambalo nilikuwa na sight kidogo, na hilo jicho ndio nilikuwa nawasaidia wale totally blind kuwasomea, kwa sababu hatukuwa tunachanganyishwa sana sana.
Mhm. Hebu ngoja kidogo Fidelis.
Ndio.
Kumaanisha hapo awali ulikuwa unaona kidogo.
Nilikuwa na sight kidogo kwa jicho la kushoto.
Lakini baada hii msiba kutokelezea ya kitabu, sasa ndio ukakuwa total huwezi ona kabisa.
Ndio. Ehe. Bas, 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 ikakwenda kabisa na masaibu ikaanza hivyo. Hata yule rafiki nilikuwa namtembeza pia yeye alikuwa discouraged.
Ehe.
Sasa alikuwa ananipigia simu akaniambia, "Ai, Fide, itakuwaje bwana, nani naye atanisaidia?" So tumekuwa tu wa kusaidiwa wote. Nikamwambia hiyo ndio ni maisha, leo hauna, kesho unayo, ama leo unayo, kesho hauna. Zoea.
Sasa Fidelis, ile wakati ambao uligundua sasa huwezi ona totally, hadi umekuwa total blind.
Ndio, ndio.
Ulikuwa una operate aje maisha yako pale high school, uende penye unalala, uende washroom, uende class kusoma, uende ukule, ama kuna yule mtu ambaye alikuwa anakutembeza ufanye hizo vitu zote?
Sasa vile nilipoteza hivyo macho, kwanza ilikuwa ilinisumbua kidogo.
Ehe. Mhm.
Nikajaanza kujiuliza sasa mimi nitafanyaje?
Mhm.
Nimezoea kufanya vitu yangu mwenyewe na pia nilikuwa napenda sana kuwasaidia watu. Mpaka karibu nilaumu Mungu niseme Mungu, kwani nimewahi tesa mtu yoyote na hili jicho? Lakini sasa ikabidi nikakubaliana nayo, nika accept the situation. Sasa kwa shule kutembea, so nikakuwa na marafiki wananitembeza kidogo, wananionyesha hapa nini nini, alafu na ile tena ile kuelewa, nilikuwa nimeelewa the structure of the school vile inakaa, so nikakuwa tu natembea mimi mwenyewe kwenda bafuni, naenda nafua mwenyewe na to make interesting, siwezi kukuuliza nguo kama imeng'ara, mimi nitafua tu na wewe mwenyewe utakuja kuridhika baadaye. Unaona, yaani nilikuwa nimezoea kufanya hivyo.
Unajua Fidelis, nikicompare maisha ili mimi mwenyewe nilikuwa high school.
Ndio,
Ni maisha ambayo nasema ni maisha ambayo nataka mtu ambaye anaweza fanya vitu peke yake.
ndio,
Ndio unapata kuwa unafaa ufue nguo zako, unafaa uende ukule, unafaa uende darasa, unafaa uende washroom, unafaa pia usikie yale ambayo mwalimu wanafunza.
ndio, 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 kabisa.
Na yaani najaribu kuimagine hiyo scenario ambayo sasa ulikuwa total blind.
Eh,
Alafu pale ambao ulikuwa high school
eh,
kuna ile ya kupata seme C grade za high school.
ndio,
So ukicompare ile grade ambayo ulikuwa unapata before kuwe total blind na yale ambayo ulipata after kuwa total blind, kuna tofauti ama iko tu venye ilikuwa? Unajua kuna ile niseme ulikuwa unapata pengine A before kuwa total blind, then after kuwa sasa huwezi ona kabisa, kuna is it any challenge ilitokelezea na magrade yako kama ilikuwa tu venye ilikuwa?
hapa eh, eh, eh. Ilitokea kabisa, ilitokea. Nilianza kuteremka chini kwa sababu ya ile kukosa vitabu.
Mhm.
Alafu pia hata hizi braille machine wakati unaandika sometimes dots zina fail.
Mhm.
So na tena ukiweka kwa muda ina fail. So wakati ya kuja kwa revision saa zingine inanipea shida. Haya na vitu kama hesabu. Unajua kama kuna kitu ningependa kupass message kwa watu wa education, hesabu kwa mtu mwenye haoni ni kitu ngumu sana.
Mhm. Mhm.
Ni kitu ngumu sana kwa sababu kucalculate ile hesabu kufanya, unaona iko na shida kidogo, kuna challenge, na hiyo itaproviwa na wenye waoni pia, wenye wanajua hiyo hayo matatizo. Eh,
It sounds so interesting na pia na on another side pia it sounds somehow sad. Juu unajua kama ni hesabu, it entails more about business, more about money.
yes.
So anyway, acha tuingie break kidogo, alafu tukirejea Anza mimi kuhusiana na safari yako kwa kuwa mwanahabari, ndio utakuwa mwanahabari. Na before tuende break, tukienda break kidogo, hiyo video ambayo inakuja muda sio kwa mrefu ni video yake Fidelis ambaye alifanya peke yake. Imagine haizi ona. Haoni kabisa, lakini alifanya hiyo video. Kumaanisha kuwa kuna ndoto ya kuwa mwanahabari. Na video iko na jina ambayo inaitwa Utapeli Mtandaoni. Alifanya peke yake, alivoice peke yake, akaeka pictures peke yake, ambaye hadi mimi bado siamini alifanya peke yake. Lakini tutaitazama tukirejea, tutaanza na papo hapo muda sio kwa mrefu. Ni Elisha.
Ujumbe huu ni baadhi ya jumbe ambazo zimekuwa zikionekana zikisambazwa kwa kasi zaidi katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na hata WhatsApp. Wananchi wamekuwa wakijipata kwenye mtego huu bila yao wenyewe kugundua. Duru zinatuarifu kuwa unapokubaliana na jumbe hizo na hata kujaza fomu ambazo hupeanwa katika jumbe hizo, watu hawa hupokea maelezo yako ya kibinafsi kama vile kupokea nambari yako ya kitambulisho na namba yako ya simu. Watu wengi wamekuwa wakipoteza fedha na hata simu zao kuharibiwa. Watu hawa pia wamekuwa wakijifaidi kutumia kampuni ya Safaricom, na hata hivyo katika pitapita zetu tumeweza kuzungumza na mmojawapo wa wahudumu wa Safaricom.
Regarding the quality of service we offered at the end of your call. Thank you.
Jambo, my name is Dorina, may I help you?
Dorina, habari ya jioni.
Nzuri sana, habari yako?
Yangu ni mzuri.
Ndio.
Kuna kitu my wife ananitumia
Yes.
eti from Safaricom,
Yes.
eti ananiambia ni share kwa groups kadhaa za WhatsApp sijui apate pesa fulani. So I wanted to confirm from you there is something of the sort going on so that niendelee.
Yes.
Inasema Safaricom loyal customer prices.
That is a scam. Usifungue hiyo link.
Yes.
Hiyo haijatoka Safaricom. Hizo message ukifungua hiyo link iko kwa hiyo WhatsApp messages huwa zinaforwardiwa kwa group. Hiyo link ukifungua inatuma, ina trigger, unatuma contact zako zote kwa hao watu wenye hiyo link.
Okay.
Wana access contact zako.
Yeah.
Then wanaanza kuwatumia SMS.
Yes.
Kuwaeleza sasa wanatuma SMS kama wewe.
Yeah.
Kuna vile wanafanya sasa, your contacts wanafikiria ni wewe unawatumia SMS.
Okay.
Kuwaeleza you are in some trouble and you need some money.
Okay.
Utumiwe pesa.
Yep.
So unapata some of your contacts could send the money, alafu sasa ndio wakujange kuuliza baadaye ni nini, what was the issue.
Okay.
But tayari wameshatuma pesa juu wanakupatia hadi namba ya simu yenye utatuma. Lakini sasa wanazungumza kama ni wewe na uko kwao. Itaonyesha kwa hiyo contact, itaonyesha na message imetumwa kutoka kwa namba yako.
All right.
Yeah, so don't access, ala hata yeye mwambie asi access hizo service.
Okay.
Yes.
Ni sawa.
Not from Safaricom.
Ni sawa. Shukran sana madam.
Karibu. Asante sana pia, uwe na usiku mwema.
Yes, asante.
Haya.
Tuungane nawe katika makala mengine. Jina langu ni Fidelis Kimurgor, makala ya Tambua Tapeli.
Naam, we are back again. Kwa hiyo short interesting video tumewatch ama umewatch, ni video yake ama filamu yake Fidelis ambaye ni mwanahabari. Kuna hiyo ndoto kuwa mwanahabari na ameifanya peke yake, imagine. Kuna hiyo YouTube channel alifanya peke yake, akaiedit, akavoice. I can't even imagine. Yaani bado si imagine, I can't even imagine, but alifanya something interesting. Passion is passion. Na pia nazidi kusema kuwa ulemavu si hoja, bali kakamavu ndio hoja. Samahani, kakamavu ndio maendeleo. Fidelis, We are back again.
Ndio. Kabisa.
Tumerudi tena hewani.
Ndio.
Hiyo video ambayo tumetazama hapo ni video ambaye ukweli kuna ishara ya kwamba kuna hii ndio utakuwa mwanahabari.
Ndio.
Na ni kitu ambaye sidhani kama ni kitu ambaye ilianza hapa juzi juzi. Kitu ambaye ni kama ilianza kitambo.
Ndio.
Juu kuunganisha hiyo sauti na hizo picture zikuwe ikuwe kitu kama video.
Ndio. Ndio.
Na tena umeandika vizuri ukasema utapeli ya mtandaoni.
Ndio.
Na pia nimesikia hapo kuna yule ambaye si wewe ndio ulimpigia simu manani kuhusiana na mambo na utapeli ambao wanapiga simu.
Wale matapeli Watu wenye hawajui chochote.
Eh. Mhm.
Na victims sana sana siwezi wataja hao victims.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna wenye wanapatwa kabisa offside.
Najua ulifanya uchunguzi ukapata vitu zote.
Kabisa.
Sasa tukianza sasa ya awamu ya pili, toka hiyo break kidogo.
Ndio. Mhm.
Sasa safari yako ya kuwa mwanahabari, najua nasema ni ndoto.
Ndio. Ndio.
Sasa nitasema kuwa ni mwanahabari kwa sababu zile vitu ambavyo unafanya pale kwa YouTube ni ishara ya kwamba wewe ni mwanahabari already.
Ndio. Ndio kabisa.
Na pia sasa hii tena unaisomea.
Ndio.
Kumaanisha wewe ni mwanahabari, uko na hiyo passion, uko na skills.
Ndio.
Hata sasa hivi kutafuta mambo na professional sasa, mambo na karatasi sasa.
Kabisa. Mambo na karatasi sasa.
Ni kama ni sauti uko nayo, unajua kuziunganisha kila kitu video. So tukianza tu hii safari yako ya kuwa mwanahabari, ama sema ndio itakuwa mwanahabari, ulianza lini?
Hii safari ya kuwa mwanahabari ilinikujia 2016 nikikuwa form 1.
Mhm. Mhm.
Wakati nilikuwa naingia kidato cha kwanza pale.
Ehe.
Sasa hapo nimejielewa, najijua nimeheal ile story ya kutoona, ya kupoteza macho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bas, nikakuja sasa kwa ulimwengu wa kuna nuru gizani. Kuna nuru gizani, nikaanza kufikiria ni nini sasa kama mimi mwenye sioni, nitakuja nijisaidie nayo baadaye.
Ehe. Eh. Mhm. Mhm.
Licha ya kwamba ile kidogo macho nilikuwa naye, ile najua ningeweza kujitetea naye, lakini sasa nikasema, sasa hapa itabidi kama nimefikiria mara mbili.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Nikakuja nikaifikiria, nikaona, na mimi nina sauti nzuri ya kutangaza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naweza jaribu tu nitangaze.
Mhm.
Sasa nikakuwa napiga tu pale shule, natangaza Friday, pale news ya shule tukafanya fanya.
Mhm. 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 Hebu ngoja kidogo Fidelis.
Ndio.
Unasema ulikuwa unatangaza pale taarifa shuleni.
Ndio, ndio.
Taarifa ni kitu ambayo unafaa uandike, alafu uisome, ukipresent, si ndio?
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa wewe ulikuwa unaifanyaje taarifa? Ulikuwa tu ni kitu ambacho ulikuwa unakiona kwa kichwa, unaifanya tu bila kuiandika, ama ulikuwa unaifanya? Yaani bado sielewi vizuri.
Yaani nilikuwa naiandika, halafu nikishaiandika, naisoma tu niielewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikielewa, siendi na karatasi tena.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nikisoma nitakuwa slow, a bit slow kwa sababu ya mkono, haiwezi kimbia mbio.
Mhm. Then you must be so genuine.
Sasa naishika najua tu hapa nilikuwa naongelea nini, hapa nafaa niongelee nini.
Mhm.
Bas, ikifika tu hata yale maneno sitayarudia.
Fidelis, ngoja ngoja. Yaani bado si imagine hapo.
Mhm.
Ulikuwa unaandika hii taarifa kutumia braille, si ndio?
Mhm. Ndio.
Sasa after kuiandika unakaa chini unaipitia.
Mhm. Naipitia.
Taarifa moja, mbili, tatu ama ngapi?
Ehe. Naandika taarifa moja, mbili, tatu, hata saa zingine inakuwa nyingi.
Mhm. Mhm.
Sasa ni mimi tu kushika tu headlines.
Unajua kuna wale wanafunzi ambaye wakiambiwa hata saa hii uite mwingine mwambie kuja usome taarifa, atakwambia ngoja kidogo nipitie.
Ndio. Mm. Ndio.
Ama pengine akisoma itakuwa tu moja ama mbili. Na mbele kuna macho anaweza angalia, lakini wewe yani ni something bado still I can't imagine kuwa you are doing it.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa unaandika taarifa, unaipitia, unakuja na si moja, si mbili, si tatu, bali ni mataarifa ambayo ulikuwa unaandika.
Mm. Ndio. Ehe. Ndio.
Mm.
Mhm. Sasa
Sa ukiwa pale high school ukaandika hizi mataarifa, kuna yule mtu ambaye alikuwa anakupatia motisha ya kuandika, ama ni ile tu ulikuwa unasema tu lazima nikuwe mwanahabari, lazima nikuwe mwanahabari?
ndio. Ehe. Mimi nilipata, unaona nikikuwa form 1, sikuwa na ule msukumo sana.
Ehe. Mhm.
Kuna rafiki yangu sasa anaitwa Evans.
Ehe.
Jina yake ya kazi anaitwa Gladican Dos Santos.
Mhm.
Sasa vile alikuja hiyo shule, nikapata yeye pia ako na hiyo ndoto ya kuwa mwanahabari.
Ehe. Mhm.
Tukawasha, tukaburn the fire pia.
Mhm.
Sasa ikakuwa sasa the real fire. Tukaanza kufanya kazi kwa ukaribu sana na yeye.
Mhm.
So tulikuwa tunaandika na yeye, lakini yeye sasa ako na ile macho kidogo anaweza kuona, alikuwa partially blind.
Mhm. Ehe.
Ile low vision.
Mhm.
So ilikuwa sasa kazi yangu ikakuwa rahisi, mimi siandiki tena.
Mhm.
Nikapata sasa msaidizi. Akakuwa tunaandika na yeye, ananisomea, ananisomea, namwambia hebu rudia, ni kama sijapata vizuri.
Mhm. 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 Hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo Fidelis.
Ndio.
Kuna ile taarifa yote ambayo uko nayo kwa kichwa yako hapo saizi? Yeyote?
Yoyote.
Mm.
Labda tu nikitangaza tu itakuja.
Okay. Fidelis.
Ndio.
Dakika 2 ama 1 ama sekunde 30 hivi. News intro tu.
Yeah.
Mm.
Sawa. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji na karibu katika taarifa zetu. Jina langu ni Fidelis Kimurgora.
Wizara ya Afya hii leo imetangaza kuongezeka kwa mkurupuko wa korona baada ya sampuli 5957 kupimwa na watu 1253 kupatikana wakiwa na korona. Bado tumaini lingalipo baada ya watu 1253 kupata hafueni na kufikisha idadi ya waliopona kuwa 958,000.
Wow. That's so lovable. Eh? Yani, I can't imagine it.
Hapo kabisa. Hiyo ni ndoto, safari ya wanahabari sio rahisi pia.
Eh? Eh? Yani, ni out of passion. Ni out of passion from you.
Kabisa. Ndio.
If you can do it often, na pia nimekuambia briefly ambaye uko umejipanga na nimesikia umestaja si corona nini.
Ndio.
That's so awesome.
Ndio.
Sasa Fidelis, natasema saizi unasomea wanahabari taasisi ya Cambridge.
Ndio. Ndio. Ndio.
So pale darasani niseme kuna ile ya kuamka asubuhi, sababu darasa naanza saa 2 naenda hadi saa 7, si from saa 7 hadi saa 9.
Ndio.
So kuna ile changamoto ambayo unaweza pitia pale ukiwa pale shuleni.
Ndio.
So ukikuja shuleni asubuhi, huwa una manage kufika shule aje asubuhi?
Asubuhi nitatafuta pikipiki, watanitafutia pikipiki pale nyumbani, inanileta mpaka shule. Nikija shuleni pia nina marafiki kabisa, kwa sababu nilikuja taasisi ya Cambridge nikapata mapokeo mazuri kabisa. Kutoka kwa director mpaka HOD mpaka mwalimu wangu wa darasa. Naona ikanipea ile motisha na pia wanafunzi pia wananielewa. Na nikiita tu yeyote ako radhi kunisaidia. Sasa mimi nikaona hapa sasa ndio nimefika. Nimefika sasa. Ndio.
Fidelis, this is so interesting story ambaye haiwezi isha leo.
Ndio. Ndio.
So before tuende off ama before tuikatishe, najua kuna watu bado wanangoja kusikia mengi kuhusu venye unasoma, venye unakaa darasani, venye unafanya shughuli zako pale college.
Ndio. Ndio.
So ni hiyo, na hiyo itakuja baadaye, sema ni part 2.
Ndio kabisa.
Kwa saa hizi nitaka tuachie hapo jinsi ambavyo unakuja hadi shule na hiyo ndoto.
Ndio.
So tena next Monday ama Jumatatu itakayokuja tutaanza tena ingine safari yako ya pale college, jinsi ambavyo unasoma, ambapo tutaenda pale college hadi
Ndio. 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 Darasa.
pale kwa darasa, tuende kwa HOD.
Ndio. Ndio.
Unajua mambo na mass communication ina entails vitu za cameras, vitu za kusoma news pale kwa TV, vitu mingi sana ina entail mambo na mass communication.
Ndio. Yes.
So we kama Fidelis, hiyo ni story ama safari ambayo tutaanza hapo kesho na wewe moja kwa moja tujue zote kukuhusu.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Sasa tukimaliza Fidelis, hebu tu dakika kama 2 ama 1 umalizie na taarifa moja.
Ndio. Ndio.
Alafu baadaye hiyo taarifa yako waambie kitu moja ambao watangojea hapo kesho ama Jumatatu itakayokuja.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji na karibu katika taarifa zetu. Jina langu ni Fidelis Kimurgor. Jaji Martha Koome amesema kwamba ni sharti majaji 6 waliopendekezwa na tume la JSC kuapishwa mara moja. Amesema wasipoapishwa itakuwa inalemaza juhudi za mahakama. Mwisho wa taarifa zetu za habari. Jina langu ni Fidelis Kimurgor.
Wow.
Ndio.
Neno moja tu, moja moja ambao wanatarajia hapo kupata ama kusikia kutoka kwako ifikapo Jumatatu itakayokuja.
Watarajie tu kuona mengi kabisa. Watajua vile nasoma, watajua ni mambo gani ninasoma kwa namna gani, watapata kujua ni yapi niliyoyapitia hadi sasa nimefika kuwa na ndoto hiyo ya kuwa mwanahabari. Sasa imeanza kutimia. Unajua kila mahali lazima kuwe na changamoto. Watapata kujua ni changamoto yapi niliyoyapitia kabla bado sijaweza kuingia sasa chuo cha wanahabari. Ndio.
Naam, mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa ambaye tumekuwa nikiongea naye moja kwa moja kijana ambaye kuna hiyo ndoto kuwa mwanahabari Fidelis, na usisahau kuwa ifikapo Jumatatu ambayo itakuja tutajua mengi kumuhusu masuala yake pale darasani, safari yake kusoma darasani na yale ambayo anafanya kwa pale darasani. Ni mengi hapo utapata kusikia jinsi ambayo anasoma, anatumia cameras pale ndani ya studio, anaingia ndani ya radio, yote utasikia pale ifikapo Jumatatu itakayokuja. Siende mbali, ni Elisha next time, makala ya Mlajasho kwa hisani ya Vast Nation